Tumepitia mada mbalimbali kuanzia siku ya kwanza hadi siku hii ya leo ya tatu. Mada kati ya mada hizo ambazo tumepitia, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni pamoja na mada ya mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa uchaguzi, lakini pia tumepitia mada za uteuzi wa wagombea, tumepitia mada ya maadili ya kampeni, lakini vile vile tumepitia mada ya wajibu wa watendaji katika vituo, na tunajua kwenye vituo kutakuwa na watendaji wanne. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tumepitia mada ya taratibu ya kupiga kura, lakini vile vile tumepitia mada ya kuhesabu na utoaji wa matokeo ya kura, lakini vile vile tumepitia mada ya ujazaji fomu mbalimbali kwa ajili ya uteuzi, lakini pia utoaji wa matokeo siku ya uchaguzi. Pitia pia mada ya upokezi na utunzaji wa vifaa vya uchaguzi, lakini pia tumepitia mada ya usimamizi wa fedha, lakini pia tumepitia mada ya upigaji kura kwa watu ambao wamejiandikisha eneo jingine kwa maana ya kura za rais. Na mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepitia mada za sheria za gharama za uchaguzi. Napenda kukuhakikishia siku hizi tatu ambazo tumepitiwa kwenye mafunzo, sisi washiriki wote wa mafunzo tumeiva, tumeelewa na sasa tuko tayari kwenda kutimiza wajibu wetu kwa kadiri ya sheria, taratibu na miongozo yote ambayo Tume Huru ya Uchaguzi itakuwa imeendelea kutoa kwa kadiri ya zoezi la uchaguzi lilivyokuwa limeelekezwa.
Tumekamilisha mafunzo yetu kama ilivyopangwa kwa siku tatu, yaani kuanzia tarehe 21 mpaka leo tarehe 23. Ni matarajio ya tume kwamba mafunzo haya yatatolewa ipasavyo kwenye ngazi zitakazofuata, bila kusahau kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo itakayotolewa na tume wakati wote wa kutekeleza majukumu yenu.
Kasimamieni mafunzo mliofundishwa kwa kuzingatia katiba, sheria na kanuni. 2. Katoeni mafunzo kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata na watendaji wa vituo vya kupigia kura kwa weledi. 3. Kasimamieni rasilimali vifaa mtakavyopewa katika utekelezaji wa majukumu wa kazi za uchaguzi. Kama mnavyojua, vifaa mbalimbali vinaletwa kwenu na vingine vimeshaanza kuletwa. Hakikisheni vifaa vya uchaguzi mara tu mnapovipokea na kutoa taarifa haraka kwa tume iwapo kuna upungufu. Kasimamieni vema matumizi ya fedha mtakazotumiwa kwa ajili ya shughuli za uchaguzi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.